Katika kweli, wala ndani yake hamna hiyo kweli. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo.
Video yake inaonyesha vibaya.
Empata sifa ziko nne pale za shetani.
Video yake.
Sifa namba moja, maandiko yanasema ni mwenye tamaa mbaya. Shetani ni mwenye tamaa mbaya. Yaani mapepo ni mashetani, yana tamaa mbaya. Hilo ni jambo la kwanza kabisa, yana tamaa mbaya. Pointi namba mbili, shetani ni muuaji tangu mwanzo. Shetani ni muuaji tangu mwanzo. Na ndio maana maandiko yanasema mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Shetani ni muuaji tangu mwanzo. Namba tatu, hajawahi kusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Yaani shetani hajawahi kusimama katika kweli, wala hiyo kweli haimo ndani ya mapepo. Haimo ndani ya mapepo, wala shetani ndani yake hamna hiyo kweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Namba nne, ni mwongo na ni baba wa huo uongo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa nisikilize vizuri. Kwa nini haupaswi kuyaamini maneno ya mapepo?
Mbona inaonyesha? Sasa siko mbali.
Kwa nini haupaswi kuyaamini maneno ya mapepo?
Yaani nikasimame huko mbali.
Moja, taarifa hiyo ya mapepo ni ya kuzimu, sio ya mbinguni. Yaani unapopokea taarifa ya mapepo, na ndio maana sisi ambao tunashughulika na mapepo, pepo likitoka linatoa taarifa ya kuzimu, linasema huyu lazima tumuue, hatutamwacha, lazima tumuue. Sasa sisi wenye taarifa ya mbinguni tunaliambia pepo, hakuna atakaye kufa hapa, hafi mtu hapa. Sema amen. Maana yake mimi ambaye ni mjumbe wa Mungu ninatoa taarifa ya mbinguni, ninaliambia pepo hata kufa mtu hapa. Sema amen. Lakini pepo linatoa taarifa ya kuzimu. Taarifa ya kuzimu inalenga kuua, inalenga kuharibu, inalenga kusambaratisha, inalenga kutawanya. Mimi natoa taarifa ya mbinguni, kama inasema hatapona, mimi naliambia pepo anapona. Sema amen.
Amen.
Pepo inaweza ikasema huyu hataolewa, lakini mimi ambaye ni mjumbe wa serikali ya mbinguni naliambia ataolewa. Sema amen. Unaona jinsi ambavyo huwa tunapingana na mapepo? Bwana Yesu apewe sifa. Lenyewe linatoa taarifa ya kuzimu, mimi natoa taarifa ya mbinguni kwamba mtu huyu, pepo inasema lazima atoke kwenye ndoa yake, mimi naliambia hatatoka kwenye ndoa yake. Sema amen. Kwa hiyo unaona wazi ufalme wa giza lazima ushindane na ufalme wa nuru.
Amen.
Lazima ufalme wa nuru usimame kinyume na ufalme wa giza. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Pointi namba mbili, shetani ni mwongo, hana sifa ya kuaminiwa, atachonganisha. Hata hana sifa ya kuaminiwa. Mapepo majini ni mashetani, hayana sifa ya kuaminiwa. Sasa tatizo ambalo lipo hapa mtaani kwenu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninajua ipo kanisa ambao sasa mapepo ndio maheshimiwa kwenye hilo kanisa. Yaani mapepo ni maheshimiwa. Kwa hiyo pepo ikilipuka inaanza kuhojiwa, saa nzima inahojiwa pepo. Yaani shughuli zote zinasimama, kwa hiyo pepo inaanza kuhojiwa. Ehe, umetoka wapi? Unaitwa nani? Hapa mtaani Mchawi ni nani? Mchawi ni yule mama Amos Siui, ndio mchawi. Ndio mchawi wa hapa mtaani. Kwa hiyo anafanya nini? Anarukaga na ungo. Ndio anakuja anakaba watu. Yaani mhubiri sasa amekuwa ndio mtu ambaye sasa anauliza mapepo, anaamini sauti ya mapepo, anayaamini maneno ya mapepo, anawaaminisha watu. Sasa baada ya pale ikisha sema sasa yule mama imemtaja jina. Huyo mama tunaheshimiana, ndio maana nimemtaja tu hapa. Bwana Yesu apewe sifa katika kufundisha. Sasa yeye anasema apigwe, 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 apigwe. Haya, vunja vunja huyo mama Moses huyu, vunja, avunjwe, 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 avunjwe. Sikia, waliopo pale wote wanaaminishwa kwamba huyo mama ni mchawi. Sikia, Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kushtukia watu wanakuja kuchomea nyumba kwa sababu kuna pepo limesikilizwa kwenye kanisa. Wewe bila kuelewa utashangaa watu wamezingira nyumba yako, na kwa sababu wamesikilizisha mapepo yamekutaja wewe. Mitaani huwa kuna matatizo yanatokea. Kuna siku mtoto atafariki jirani na wewe, alafu pepo lisha kusema kwamba wewe ndiye mchawi, na mchungaji akaaminisha watu kwamba wewe ni mchawi. Mnisikilize vizuri, ndio maana niko hapa. Ndio maana niko hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa pepo lile lile tena litainuka huko kanisani, litasema huyu mtoto ameuawa na yule mama tuliyewahi kumtaja hapa. Utafyekwa mapanga siku hiyo. Nataka kukwambia hii imani ya kusikiliza mapepo ambayo imekuja hapa mtaani na kuheshimu mapepo italeta mauaji. Italeta mauaji. Hata kama mnaishabikia, watu watafyekana mapanga. Ndio maana umesikia huyu mtu alipotajiwa mtu, watu walikuwa wanaheshimiana. Pepo lilipotaja mtu fulani, tangu siku ya akatafuta panga aende kufyeka. Kwa hiyo nisikilize, Bwana Yesu apewe sifa. Sisi huwa tunatoa taarifa ya mbinguni. Taarifa ya mbinguni inakwenda kinyume na utawala wa shetani. Sema amen.
Amen.
Kama pepo linasema hapo, sikiliza, shetani maandiko yanasema ni muongo na ni baba wa uongo. Sasa kama kanisa linaanza kusema kwamba hata pepo limesema yule bibi fulani ndio anayesumbua hapa mtaani, hata pepo limesema, yani maana yake sasa watu waamini pepo kwamba ndio linasema ukweli. Nisikilize, kwa nini hiyo Shinyanga imejaa mauaji ya vikongwe? Kwa nini? Watu wanakwenda kwa waganga. Waganga wanachokifanya wanasikiliza mapepo. Waganga wanasikiliza mapepo, wanamwambia mapepo yamesema mama yako aliyekuzaa ndiye mchawi, ndiye aliyeua watoto wako. Yaani mama yako ambaye wewe hakukuua mpaka umekuwa mtu mzima, leo mganga anakuambia mama yako aliyekuzaa ndiye mchawi. Unaenda unakodisha wakataji wa mapanga, unafyeka mama yako mzazi. Hii ndio imani imeanza hapo, ndio imani imeanza hapo. Watu kabla hawajafyekana mapanga, tumekuja kuwapa taarifa. Sema amen.
Amen.
Tumekuja kuwapa taarifa. Hiyo imani ni ya Ibilisi, ina mpango wa shetani, ina mpango mtu na jirani yake wauane, ina mpango watu watazamane vibaya. Watu kila leo waamke wanatafuta nani mchawi hapo mtaani. Nisikilizeni, na misiba ikosi, mitaa ikosi misiba. Sasa kama antena zimekamata kwamba hapo fulani ni mchawi, kesho mtu anafariki, anafiwa mke wake pale, aliyetamkwa tamkwa kwamba ni mchawi, hatamalizwa, hatamalizwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Nimekuja nisaidie mtaa ukae kwa amani. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja nisaidie mtaa ukae kwa nini? Kwa amani. Sema amen. Kanisa lazima lipatanishe watu, sio kutenganisha watu, sio kupanda chuki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo pepo lolote, Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema shetani ni mwongo, hana sifa ya kuaminiwa, atachonganisha. Pepo linaweza likakuchonganisha hata na mke wako, linaweza kuchonganisha hata na mama yako aliyekuzaa. Sasa sisi kama wajumbe wa Mungu huwa tunaliambia pepo, funga kinywa chako, toka. Kazi yetu ni kutoa pepo, sio kufanya mijadala na pepo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo shetani utaona amesema hivi, analeta mauaji, analenga watu waharibikiwe. Ndio malengo ya shetani siku zote, mahali popote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano namba moja nimekwambia hii imani ambayo watu wanaenda kwa wagusi, wagusi wanaanza kutafuta nani aliyeroga, watu wanapigiwa bao, watu wanabashiri. Baada ya kuwa watu wameambiwa wamepigiwa bao, wanaanza kwenda kumtafuta yule mchawi na kummaliza. Sasa kama kanisa litafanya kazi ya waganga, ya kupiga bao, ya kubashiri, mtaa huwezi kuwa na amani hata siku moja. Hautakuwa na amani mtaa. Nasema kama kanisa itafanya kazi, yaani watu wanaingia kanisani wasikilize leo mapepo yatasemaje, leo mapepo yatasemaje. Alafu kama uko jirani na hiyo kanisa unakaa na pressure kwamba leo jana ilimtaja fulani, hatujui leo atatajwa nani. Sasa matokeo yake uko pale unadundadunda moyo wako unatajwa, alafu maiki inasikilizishwa pale, Mama Juma, Mama Juma ndiye mchawi, ndiye mchawi. Wewe uko nyumbani unajioshea vyombo, huelewi kinachoendelea. Ghafla mtaa mzima unaanza kukunena kwamba wewe ni mchawi kwenye mtaa. Nimesema siwezi kunyamaza. Mimi siwezi kunyamaza. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kama watanyamaza wanyamaza wachungaji wengine, mimi siwezi kunyamaza. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo roho lazima tuilaani. Hiyo roho lazima tuikemee. Na tunaikemea mchana kweupe. Mchana kweupe tunaikemea. Na hiyo neema ya kukemea Mungu amenipa. Bwana Yesu apewe sifa. Labda kwa sababu nimekaa ndani muda mrefu mmenisahau. Kwa sababu nimekaa ndani miaka 3 sijatoka nje, watu wamenisahau. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana sasa na wababaishaji na watu wahuni wanapata nafasi. Wanapata nafasi ya kuchanganya jamii na kuleta michanganyo mbalimbali. Mimi nimekuwa mhubiri wa kukataa michanganyo na uharibifu. Ndio nimesimama hivyo siku zote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikupe mfano mmoja hapa Genge Dogo, umetokea kama miaka 6 iliyopita. Kwa mtu wa nyuma anaweza akakumbuka vizuri. Kuna mtoto alipotea. Alipopotea yule mtoto alikuwa ni wa AIC fulani hapo. Wale wa AIC wakatindikiwa imani, wakaenda kwa mganga, wakaleta mganga wa kienyeji, wakamwambia tuangalizie ni nani ambaye ameroga mtoto wetu, mtoto wetu amefichwa wapi? Yule mganga akazunguka zunguka, akauendea mji wa mama mmoja jirani, akasonta mapembe yake pale, akasema mtoto amelogwa, amechukuliwa kichawi, amefichwa ndani ya nyumba ya mama huyu hapa. Watu nzengo ikakusanyika, ikapiga kelele, ikasema ni mchawi amalizwe, ni mchawi amalizwe, ni mchawi amalizwe. Baba mwenye mji akaona hali imekuwa sio ya amani.
Alikuwa ndani anatoka, anaona watu wamekusanyika wanapiga kwamba hapa mchawi, mtoe mtoto, lazima mtoe, lazima mtoe, lazima atolewe, lazima tunaua mtu. Sasa yule baba akaona hali imechafuka, akatoka na panga. Alipotoka na panga, mawe yalivyoanza kurushwa pale, akapigwa mawe, ikabidi arudi ndani. Nyumba ikaanza kushambuliwa kwa mawe. Bahati nzuri, kumbe ile hali wakati inaanza, kuna mtu alipiga simu polisi. Defender ikaja pale, ikamwokoa yule mama, yule baba na familia yake. Sasa baada ya muda, wale wa AIC nilikuwa nimewaambia mtegemeeni Mungu atarudisha mtoto wenu, lakini bado waliacha mambo ya Mungu wakaenda kwa waganga. Baada ya pale polisi wameondoka, ile familia haikukaa na amani. Baada ya wiki mbili mbele, mtoto wao akarudi ameoga vizuri, mtu aliyekuwa amechukuliwa kichawi msukule, na kuonyesha maneno ya mganga alikuwaje, kwamba amefichwa ndani ya nini ya nyumba yule mama.
Tamam. Mtari.
Yule mama anapigwa mawe kwa sababu gani? Kwamba kuna mtoto amefichwa ndani, amemficha mtoto ndani ya nyumba yake pale. Mtoto akaja amependeza, ameoga, amevaa vizuri, tena akaibukia mitaa ya kanisani pale AIC. Alipoibukia pale, kila mmoja akashangaa, wakaanza kumuuliza ulikuwa wapi? Akasema mimi nilikuwa hapo Igoma nafanya kazi za ndani. Kwa nini sasa ukuaga ukatoroka? Mtoto akasema unajua nyumbani nilikuwa nachapwa, shuleni nachapwa kwamba siyawezi masomo na nini, mimi nikaona tu nitoroke nikafanye kazi za ndani. Wale wazazi wakachukua yule mtoto wakapeleka stendi, wakasafirisha aende kijijini, maana wameshamchafulia mtu sifa, wamemweneza kwamba ni mchawi. Amenusurika nyumba yake kuchoma moto na familia nzima kwa sababu ya kusikiliza maneno ya mganga wa kienyeji, ambaye yule mganga aliwaaminisha watu kwamba ndani ya nyumba ile ndimo mtoto alimo. Swali inakuja, je, mganga yule alisema kweli ndani ya nyumba ile kulikuwa na mtoto? Lakini unaona wazi, ndio nachokuambia, shetani ni mwongo na ni baba wa uongo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ikianza imani hii ya kusema mtoto atapotea hapa na atatajwa amefichwa kwenye nyumba fulani, utauawa kabla haijatokea hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Mungu amenigusa nije hapa, ninahubiri leo, ninahubiri kesho, nahubiri kesho kutwa. Sema amen. Na baada wiki ile inakuja Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Bwana Yesu apewe sifa. Na kabla ya kuja hapa niliwauliza viongozi wa serikali, hili tatizo hamlioni? Wakasema tumeliona. Tumeliona. Na kwa nini hamjachukua hatua? Wakasema tuko mbioni kuchukua hatua. Lakini tayari kuna watu hapa mtaani wameshaathiriwa, wamepoteza amani, wamekaa hawana furaha, watu wameacha kuwasalimia, wameaminishwa kwamba watu ni wachawi.
Bana.
Hatuwezi kuwa na mazingira ya namna hiyo tukakubali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hatupambani na wachawi kwa damu na nyama. Tunapambana nao katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Wanapigwa katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa kuna mchezo ambao umekuwa ukifanyika. Ambao umekuwa ukifanyika hapa.
Hivi mtoto hatumuui.
Sikiliza nikueleze. Moja ya wahanga, mimi pia nimesha nenwa vibaya.
Umuui mtoto wa watu. Ni
Ndio maana nimekuja nijibu. Sema amen. Ndio maana nimekuja nijibu. Sema amen. Na kama alikuwa amefikiri nimenyamaza, sasa mimi najibu. Na najibu waziwazi. Ninajibu hadharani. Bwana Yesu apewe sifa.
kwambiaje?
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna pepo zimekuwa zinasikilizishwa maiki, afu zile pepo zinaongea, tutajieni, Wachungaji wachawi hapa mtaani, wachungaji wachawi ni akina nani? Wachungaji mafrimasoni ni akina nani? Sasa zile pepo zinaanza kusema Magadula, Freemasoni, Freemasoni, Magadula, Magadula. Hey! Mtu anaitwa nabii anaanza kuchekelea. Hey, niliwaambia, niliwaambia, niliwaambia. Unaona huyu Magadula ni Freemason, ni Freemason. Angalia haya mambo mpaka watu wanayaamini. Watu wengine wakaulizwa, kwa nini? Mtu mmoja akutana na mshirika wangu akamwambia, bwana, unaelewa wewe mchungaji wako ni Freemason kabisa, mchungaji wako ni Freemason, ametajwa pale kanisani kwamba ni Freemason. Akasema kwa sababu gani ni Freemason? Eti amenunua gari, amenunua gari. Kwa hiyo mtu akinunua gari amekuwa Freemason. Kwa hiyo mabasi watu pandi, mabasi yale tunaenda kupanda si ni ya watu. Kwa wale ni ma-Freemason. Kwa hiyo msipande mabasi, si ndio? Haisi zilizoko hapo kwenye mji. Zilizopo kwenye mji zinamilikiwa na watu. Kwa ni ma-Freemason, si ndio? Kwa hiyo mpande haisi hii mitaa hapa, si ndio? Sasa hivi kuna gari ndogo ndogo nyingi zinabeba watu kila siku hapa. Kwa hiyo hao ni ma-Freemason. Kwa hiyo ukipanda unapanda za ma-Freemason, si ndio? Mnapandiwa ujinga. Nawaambia mnapandiwa ujinga. Kwa hiyo ina mali eti mtu akijenga nyumba nzuri hapa mtaani tayari ni Freemason.
Mdogo afu ana maziwa makuu.
Amejenga nyumba nzuri.
Kizazi cha
Ni haya pepo tutajie nani Freemason? Ni yule mwenye nyumba nzuri ya Musauzi ndiye Freemason. Nataka kuniambia mtaa ukae bila maendeleo?
Hapo sasa.
Ukae bila maendeleo.
Blessing.
Ukae bila. Kwa hiyo watu wakae na vibanda, wasijenge nyumba za maana. Wakijenga nyumba za maana wataitwa mafrimason.
Unamjua Elia?
Watu wasimiliki pikipiki au magari, wakimiliki watakuwa mafrimason.
Yuko wapi? Yule kule.
Sikiliza, hiyo ni imani na roho zidanganyazo.
Umemwona? Nenda kamwambie dada anakuita.
Ni imani za mashetani. Ni imani na roho zidanganyazo. Nisikilizeni, Bwana Yesu ape sifa. Bwana Yesu ape sifa. Hivi kweli wewe hata kwa akili tu ya kibinadamu, Magadula ni mchungaji, mke wake ni mwalimu. Kwa mazingira ya kawaida anaweza kushindwa kununua gari? Akinunua gari amekuwa Freemason.
Hapana.
Sasa unahubiria watu na vitoto vidogo vidogo, viko hapo vibinti vidogo vidogo, Magadula ni Freemason. Freemason, Freemason. Ni kuviharibu vitoto, ni kuviharibu vibinti vyetu.
Kaniletee simu yangu ile pale kwenye meza.
Ni kuviharibu. Ni kuviharibu.
Blessing.
Haya. Sasa nisikilize michezo ambayo inawezekana muielewe. Pepo lolote, Bwana Yesu ape sifa. Tukiamua tufanye michezo tunaweza, lakini michezo ya shetani hatuwezi kufanya. Pepo lote nikililipua hapa, umeelewa? Nikianza kulisemesha lina uwezo wa kutaja hata huyu ni mchawi, linataja. Nikianza pepo hapa kuliambia, hebu niambieni hapa mchawi ni nani, linaweza kutaja yoyote na likamwibulia kwamba ni mchawi.
Blessing.
Na ndio maana shetani ni muongo na ni baba wa uongo, hana sifa ya kuaminiwa. Na kanisa inayoamini shetani kwamba akiongea amesema ukweli, hiyo kanisa ina network na kuzimu. Kanisa na shetani ni marafiki.
Blessing.
Yaani naamini kwamba shetani akisema amesema ukweli. Nisikize nikueleze. Afu hivyo vipiti hivyo vidogo vidogo sasa vina pepo. Vyenyewe vina mapepo. Umeelewa hiyo? Hivyo vyenye mapepo ndio vimeitwa kwamba eti ni manabii.
Thank you.
Sikiliza unabii wake sasa. Hivyo vipepo vikianza ibada pale ndio vinalipuka hivyo vibinti. Yaani vibinti Vyenyewe tayari vina mapepo.
Ile ya kitambaa la kitambaa lile.
Eti vimetangazwa kwamba ni vinabii.
Chama.
Acha, si nilikupa ukakataa.
Kama sio
Mimi nakupa unalinga muha wewe taichungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Uliwahi kuona wapi mtu mwenye pepo akawa nabii?
Alivyokunja sura.
Wapi mtu mwenye pepo akawa nabii? Sasa sikiliza wanachokifanya. Akishalipua pale, sasa tunataka kumuita Magadula sasa. Tunamuita. Haya, sema Magadula njoo. Magadula njoo. Sasa pale baada ya pale Magadula anatembea zake mtaani. Magadula yuko amepumzika na mke wake nyumbani. Yenyewe pale, we Magadula, tuambie mambo yako ya Freemason. Kweli mimi ni Freemason. Ile pepo sasa inaongea pale. Yaani ni michezo ya kucheza na pepo.
Ndugu yangu usione, pengine ni kweli.
Sasa ile pepo, mimi ni Freemason.
Maana mchungaji
Eti Magadula ndio aongee, Magadula ongea hapo kwenye mic.
mpaka kuja kuweka mkutano hapo nje amechafua.
Unaweza ukamuita Magadula wewe? Kweli ni Freemason. Nisikilize sasa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa baada ya pale tunaambia apigwe, apigwe. Sasa tunawashangilia sana hivi mtoto apigwe. Eti Magadula ndio apigwe. Apigwe, Freemason apigwe. Kwa kweli ni kuwajaza wehu hao watoto. Ni kuwajaza wehu
Ende mvua.
Mvua.
na kusaidia mzazi uliopo, kama ni mtoto wako, muondoe hapo mara moja. Muondoe hapo mara moja. Anaharibiwa akili. Anachezewa akili. Kanisa ya Mungu haiko namna hiyo. Hivi wewe ambao una akili timamu, Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo kanisa itakayotaja Magadula ndio mchungaji mchawi, ndio Freemason.
Sasa mimi simu naikabidhi.
Umeelewa?
Tutoke mmoja mmoja.
Unamjua Magadula, tafuta historia yake.
Nataka tutoke kwa mmoja. Kanisubirie mbele.
Unaposikia watu wanaomba mlimani, mimi ndio mwanzilishi wa kikundi cha maombi cha kwenda mapangoni. Mimi hapa, wale wajua hapa, kukiwa bado mapori hapa, tunakesha hapo, tunafunga hata siku 4, tuko mwambani tunamtafuta Bwana. Usiku tunapita hapa, tunaenda kukesha, tunakaa mpaka asubuhi, tunamtafuta Bwana. Baada ya kuwa nimeendelea, nikamwachia kile kikundi mama moja anaitwa Mama Samuel. Mama Samuel ambaye yuko hapa tu jirani hapa. Ndio ameendeleza hicho kikundi cha nini? Cha maombi pale mwambani. Mimi ndio mhubiri ambaye kama uelewi, nimehubiri sana kwenye mawe hapa, kwenye juu ya mwaka 2004. Bwana Yesu apewe sifa. Niko juu ya milima hapo ninapiga kelele watu waokolewe. Niko kwenye njia panda, niko kwenye masoko. Bwana Yesu apewe sifa. Natafuta watu waokolewe. Natafuta watu watoke dhambini. Alafu wewe leo unaingia kanisa ambaye inasema huyo mtu ambaye ni mjumbe wa Injili, ambaye hivi unategemea nini? Mtu ambaye anapambana na falme za giza, anapambana na wachawi, anapambana na waganga, anapambana na mapepo. Ulipua.